Nimeimba sana, nimeimba kwenye mabaa, nimeimba Twanga Pepeta Nzizo, miaka mingi sana iliyopita.
Wimbo gani wa Twanga Pepeta ambao unaweza ukawakumbusha watu wakaujua? Yes, siku ya leo tuko na mtumishi wa Mungu, mwimbaji ambaye amekuwa akiimba muda mrefu na tunasema nguli wa Sebene, watu wengi wamezoea kumuita King David. Natamani kujua hivi ni kweli jina lako la kuzaliwa ni King David au una majina mengine tofauti?
Yaani wakati naamini nabatizwa, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye niko nje kidogo ya gospel. Kwa hiyo wakati naokoka, siku ile wakati naokoka kwa neema ya Mungu nikapata nafasi ya kuimba kanisani na kucheza, ndipo nilipopewa jina na mchungaji wa kwanza kabisa alionibatiza. Akasema kwamba wewe mambo yako ni kama Mfalme Daudi, kwa hiyo unaendana. Nikapata hilo jina na hivyo likatembea mpaka jina langu la ubatizo likawa ni King David. Lakini la utoto sio King David.
Kwa hiyo jina lako ni nani?
Unajua mimi nilikuwa Muislamu, nilikuwa naitwa Abu.
We, kwa hiyo ni Abubakar.
Of course. Enzizo.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi ni King David.
Seven King David.
Kuna watu wengi wanapenda mziki wa Sebene au tuseme miziki ya aina ya staili ya Kongo. Je, una uhalisia wa huko au mwenzetu ni Mtanzania kamili?
Mimi ni Mtanzania kamili, ni mtoto wa Kigoma, Mmanyema, ambaye nimesoma shule ya Buzebazeba la kwanza mpaka darasa la 6, nikarudi Ifakara, nikaendelea, nikaja Dar es Salaam. Kwa hiyo ni Mtanzania ambaye nimekamilika kwa kila kitu kabisa. Yes.
Kuna watu wanasema miziki ya Sebene mara nyingi ni ya watu ambao sio wastaarabu, eh? Watu wanapenda sauzi, si nyimbo za worship. Unawaambiaje watu ambao hawaielewi?
Hapana, mziki wa kwanza, mziki wa sebene unatakiwa uwe na nguvu kuanzia kiroho na mwili. Kwa hiyo nahisi kwamba wanawapenda South. Inaonekana naweza nikasema ni waregevu. Waregevu. Sebene kazi yake unaijua. Lazima ujipange kiroho na kimwili kwa sababu ni jasho, jasho kweli kweli. Kwa hiyo ukiniambia naweza nikaungana nao, yani hautaki ustaarabu. Sebene haitaki ustaarabu. Sijui umekuja na suti yako, unacheza sijui Mwokozi. Ni no, no, no. Pale ni mwenda tunageukia huku tunageukia huku. Kwa hiyo wanavyosema sio kistaarabu, wanaweza kuwa wanapatia. Lakini kwa Yesu ni ustaarabu.
Kabla ya kuingia kwa Yesu, ulishawahi kuimba kwenye live band yoyote huko?
Nimeimba sana, nimeimba kwenye mabaa, nimeimba Twanga Pepeta Nzizo, miaka mingi sana iliyopita.
Wimbo gani wa Twanga Pepeta ambao unaweza ukawakumbusha watu wakaujua?
Sitaki kuambia.
Upi ambao mwimbaji gani wa miziki ya dunia unatamani umkaribishe, miziki ya dance unatamani siku moja naye aje kwa Yesu? Leo hii anakutazama, hebu mwambie.
Wako wengi sana sana sana. Akiwepo mmoja anaitwa Christian Bella. Natamani sana. Ingekuwa vizuri sana kama angekuja kwa Yesu. Na nishawahi kuongea naye live, nikamwambia brother, natamani sana mrudie Mungu. Naye akaniambia mchungaji, niombee, niombee nitafanya hiyo kitu. Kwa hiyo natamani sana.
Hebu tupe, wakumbushe watu wimbo gani ambao ulikutambulisha?
Ambao wakati nimeingia kwenye gospel. Najaribu tazama mbele, umbaji wako unavyopendeza, nitalitaja jina la Yesu. Hiyo hapo nyimbo hiyo.
Mtu ambaye anapenda sebene, vitu gani vya kuzingatia hasa unapokuwa kama mfano unaandaa tamasha lako, wewe ni mtu wa sebene, kitu gani hasa cha kuzingatia?
Kwanza sikiliza kwanza sebene. Sebene zina kanuni zake. Sikiliza sebene. Ukishasikiliza sebene, tunakuja sasa kimwili. Uwe mtu wa mazoezi sana. Kwa sababu ile kitu pale ni show, ni show, show kweli. Kwa sebene usipokuwa na uwezo wa kuipeleka sebene itakushinda katikati. Kwa sababu sebene hainaga mwisho. Unaweza ukapiga hata masaa 4, ni pumzi yako na uweza wako. Kwa hiyo kuna vitu vya kuzingatia. Pumzi yako, mazoezi, kusikiliza mziki. Sebene inatakiwa 1 2 3 hivi, kalenda karudi, ngoma inaondoka.
Sasa hivi tumeona kuna waimbaji kama Agape Gospel Band pamoja na kuna wengine wanaitwa Outreach something or Outreach Worship something kama hicho, na wananyosha. Wewe unadhani wale watu wanaleta chachu gani au wewe unajifunza nini kupitia wao? Maana wewe ni nguli wa muda mrefu. Nini unawaambia Agape Gospel Band?
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya Agape. Wamekuja kuamsha mziki wa sebene. Ni mziki ambao ulikuwa watu kuna walokole fulani walikuwa wanachukulia poa sana, lakini nashukuru Mungu sana kwa ajili ya Agape, wamekuja kuamsha. Lakini mimi naweza kusema juu ya Agape kwamba Mungu tuwabariki kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Imekuwa ni nguvu kubwa sana Tanzania na watu wameanza kuelewa. Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya makanisa ukiingia ukigonga mziki wa sebene, watu hao wananyanyuka, wanaelewa nini kinachoendelea. So Mungu awabariki na hata wengine ambao wako wanaimba sebene wakaze, inawezekana, inawezekana.
Kabisa.
Ulikuwa Glorious, tunaomba utuambie Glorious Worship Team, Glorious Celebration mkiongozwa na Papa Emmanuel Mabisa. Hebu una lipi la kutuambia? Tunaona kimya Glorious, hatuwaoni, hatuwasikii.
Glorious tupo kama kawaida, rapa King David niko ndani ya Glorious, Mabisa yupo na timu nzima. Kuna mambo fulani ambayo tulikuwa tunaendelea kuyaweka sawa, Management inawekwa sawa, na ninaamini ya kwamba kila kitu kinakuja kuwa vizuri, kwa sababu timu mpaka leo bado ipo, na siku moja moja tunamshukuru Mungu, huwa tunakutana tunafanya mazoezi, kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Mambo ya management.
Ni mambo fulani tu, subiri kidogo tu kinakolea.
Mliandaa ibada mpaka sasa hivi hatujaiona, nadhani sijajua, labda ndo hayo mambo yanakaa vizuri.
Ya, katika uandaji wa ibada, ibada ilikuwa nzuri, lakini katika ufundi sasa kuna vitu fulani ambavyo waliweza, nikisema kuzingua, unaelewa. Yani waliweza, kwa hiyo viko vinawekwa sawa kwa mambo ya ufundi, wale ambao walikuwa wanafanya video na audio, lakini kila kitu kiko sawa. Yes.
Nikushukuru sana King David, labda utuache na la pamoja, yani tupe kitu kionjo fulani.
Watu wanasema, mimi napenda sana kusema kwamba kama duniani tuko hivi, mbinguni itakuwaje? Huwa najaribu kupata picha. Huo ufunuo niliupata kwenye mkutano mmoja ulifanyika Biafra miaka ya nyuma. Ilifungwa mkutano mkubwa sana. Nikasema kama duniani iko hivi, mbinguni itakuwaje? Kama duniani tuko hivi, kwa Baba takuwaje? Kama duniani niko hivi, kwa Rabi takuwaje? Kama duniani niko hivi, kwa Baba takuwaje?
Yes, mtazamaji wa Masanja TV, anaitwa King David. Jamani, kumbe alikuwa anaitwa Abu. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Yesu anabadilisha, Yesu anainua. Thank you, stay tuned.